Twende mpaka kwa Diana, Miss Tanzania. Finally at last Diana amepewa gari lake na kamati ya Miss Tanzania. Hebu piga makofi bwana, hebu shangilia.
Like
Come on. Yay! I'm so proud of
Okay, I will say this because Diana Flavor alipata gari lake kwa sababu muda mrefu alikuwa na struggle kulipata hilo gari. Hongera sana kwa kupata hilo gari. Kamati ya Miss Tanzania, hongera sana kwa kumpatia gari. Lakini yangu iko hapa. Kwa nini wampatie gari ambalo limekuwa branded kama gari la matangazo?
Naona
Hapo hapo kwenye lakini yangu. Lakini walishindwaje kuweka kile kigari au ile gari, samahani siwezi kusema kile kigari kwa sababu I don't have it, lakini ile gari tangazo tu moja pale, labda ni Zoa Zoa mwisho wa siku, alafu pale Miss Tanzania 2017, then it's over. Lakini wamebrand mpaka kwenye kioo, kwenye nini, yani walibakisha side mirrors and kioo cha mbele.
of course, issue ya Diana imezua mtafaruku sana kwenye mitandao ya jamii. Ukianza kuangalia Idris Sultani aliongelea sana, he made fun of this hii situation, kama hizi tweets zake alizokuwa anaziongelea kama unavyoziona hapo kwenye screen yako. Lakini pia tuliona watu kama Zamaradi Mketema pia aliongelea hili. Watu of course, mimi mwenyewe nilipewa maswali, yes, mimi mwenyewe nilipewa maswali sana, nikaambiwa Lilian kama Mrs.
Faiza Ali.
Tom, unaona kwamba hili jambo litakuwa kwamba linashusha of course hadhi ya Miss Tanzania, lakini I promise you guys nitatafuta kamati ya Miss Tanzania. Nimeshaanza kuongea na of course na Uncle Bomba, mmoja wapo kutoka kamati ya Miss Tanzania kuhusu hili jambo na tunaendelea kulifuatilia. Lakini sasa it's about to be shash. Unajua to be shash. Pale Miss Tanzania ambaye mwenyewe she's so proud of with her car of course, na analita Lambo, yani Lamborghini, anaita Lamborghini yake.
Yeah. Lamborghini.
Na Diana ametuambia kwamba yeye amefundishwa kuwa grateful na kila kitu kidogo. So sisi tumeonekana tunafanya
Tunaongea sana, like we talk much.
yes.
Lakini kingine ni kwamba Diana Flavor, unajua kwa sababu Miss Tanzania wanasema Miss yoyote anatakiwa awe na shukrani na ajali kamati ya Miss Tanzania, kwa maana yani yeye ni mmoja kati ya mamisi ambao pia wana nidhamu kwenye kamati ya Miss Tanzania.
Okay.
Japokuwa watu wameongea maneno mengi sana, lakini ameonyesha nidhamu kubwa.
Hebu sema japokuwa watu tumeongea maneno mengi.
Okay, tumeongea maneno mengi kama wewe unataka kunidrag in. Lakini tumeongea maneno mengi, lakini yeye ameonekana kushukuru kamati ya Miss Tanzania na kusema imemfanyia kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakililia kwa muda mrefu na wamemsaidia kwenye hilo tukio ambalo kwa amelifanya. Kwa hiyo big up to kamati ya Miss Tanzania, lakini zoa zoa whatever.